Nipe kodi.
Yes. Wiki iliyopita ilikuwa ni birthday ya Juma Lokole. Moja kati ya zawadi ambazo alijipa ni gari V8 la maana. Magari ambayo kule serikalini, huko ofisi ya juu pale mjini Magogoni wanatumia mawaziri, wabunge na kadhalika, mpaka kwenye msafara wa rais. Ipo hiyo migari. Hivi ninavyokuambia hapa tunapoongea hapa, baada ya kujizawadia hapa tunapoongea na Mai TV hapa, Juma gari ile hana. Inasemekana ile gari imechukuliwa na wenyewe, kisa kuna pesa hajamaliza. Wanasema pesa iliyobaki ni nyingi sana, wala wapunguze punguze. Akishapunguza punguza ndio watampa gari ile. Usisahau kwamba ili kupata gari lile Juma alitanguliza ile renji yake ya Lokole 1. Yes. Na hii inatuonyesha kwamba kwa kweli vijana ni kuchakarika, lakini mwisho wa siku sasa ulijizawadia ya nini Juma wakati gari bado inarudi huko? Hebu tumsikilize mwenyewe.
Hello, hello. Damai, mambo? Mai TV online. Safi. Kwa kuanza kujibu maswali yako, kwanza nimekumisi sana dadangu. Kwa sasa niko Dubai. Nilitamani hii interview tufanye uso kwa macho, tujibiane kwa evidence, lakini ndo hivyo, niko safari. Inshallah wiki ijayo nitakuwepo hapo Dar es Salaam. So umeniuliza kwa nini. Okay, swali la kwanza, kwa nini niliamua kununua gari aina hii na kipi kilinivutia? Moja, ni gari ambayo nzuri hata kwa safari. Mi napenda kusafiri sana. Range ni gari ambayo haitaki mambo mengi, haitaki movement nyingi, haitaki masumbuko, na unajua njia zetu za Dar es Salaam, barabara zetu na vifaa vya Range very expensive, tofauti na Toyota. So nikaangalia gari gani ambayo itanifaa ya juu zaidi ya, maana siwezi kutoka kwenye Range nikarudi kwenye Crown. Nikasema ya juu ni Land Cruiser, so nikasema ninunue moja ya kunivutia, ipo luxury nzuri kama ndege ya chini, japo wanasema ni gari za wabunge waheshimiwa. Sikutaka kurudi kwenye Range kwa sababu Range mimi hali yangu ya kimaskini, utafutaji wangu ndo huo, ndo nondo si chururu. Kwa hiyo nikaamua nitafute gari ya aina hiyo. Bei yake ni milioni 150, milioni 150. Milioni 150 sijatoa. Wengi wanashangaa, Juma, milioni 150 umeitoa wapi? Jamani, 150 sijaitoa yote kwa mkupuo. Nimeenda kwenye kampuni ya magari wanaonunua magari nje ya nchi, inaitwa Nanasi. Unaweza kwenda pale wakakuonyesha hata dokumenti za kwangu. Nimeanza kulipa kidogo kidogo, na hii kampuni wanatumia wasanii wengi kama Gigi alinunua gari hapo, na Mapozi na yeye gari yake itafika hivi karibuni hapo, ameshaanza kulipia. Wasanii wengi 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 sana, kina Jonijo, kina nani, wote magari yao yanatoka Nanasi. Unalipia kidogo kidogo kutokana na uwezo wako. Unaweza ukapeleka hata 1,000 mkaandikishana risiti kwa muda ambao wewe unataka. Wakijiridhisha, wanatoa pesa zao mfukoni, wanakuletea gari, lakini inakuwa mikononi mwao mpaka watakapomaliza kile kiasi ambacho wamekwambia. Mimi nadaiwa milioni 30 mpaka sasa hivi, na wamenifanyia surprise. Niliwaomba hii exclusive nakupa, wanadai milioni 30 na waliniomba mimi nimewaomba wao gari yangu niwaonyeshe Watanzania kwamba nina gari, si kwamba nimemaliza deni. Kadi ya gari wanao wenyewe, na waliniachia gari nitembelee siku mbili tatu, lakini itarudi kwa sababu waliniambia hawawezi kuniachia gari at least nibaki na deni la milioni 10. Nasubiri pesa yangu ya mchezo nikamilishe, nirudishe milioni 20 wanipe gari, lakini bado kadi watakuwa nayo wao. Nikimaliza milioni 10 wanikabidhi gari yangu na deni lao limeishia hapo, lakini wanapokea kidogo kidogo. Watanzania wasiogope. Ni sawasawa na mtu anayejenga nyumba. Leo hii Mwijaku anasema kajenga nyumba bilioni 1.3. Msiogope, hata kama ni kweli ni uongo, lakini msiogope.
Kwa sababu hajengi kwa mkupuo, anajenga kidogo kidogo, hata miaka 4 5, lakini akija kupiga mahesabu ya tofali, sijui mchanga, sijui nondo, sijui kitu gani, akipiga mahesabu yote toto inafika ama inaweza ikapungua. Kwa hiyo watu wasiogope, kwa sababu mtu akitaja ni roughly tu ile, msiogope. Utofauti wa Prado na Range, Range by the way, mimi ni mpenzi wa Range. Range ni Range, my friend. Range ni ndege. Range, we. Range ni Range tu, ibaki hivyo, iheshimiwe Range. Lakini hata hii Prado ni nzuri, gari nzuri sana pia. Sijasema ni mbaya, ni nzuri, ila mimi angalia uchumi na uwezo. Unajua Range ni magari ya watu wenye uwezo, vifaa vyake ni ghali sana. Swala la kuoa Damai, swala la kuoa inshallah. Mwanamke ni naye na nitakiwa nioe mwezi huu hapa Ramadhani, unalijua hilo Damai. Na vikao vimeshaanza. Taoa mwakani inshallah, taoa mtoto wa Kizanzibari. Na ndo huyo mzazi mwenzangu ambaye nimezaa naye mtoto wa pili anaitwa Irham. Okay. Furaha ya aina gani unakuwa nayo ukiwa kazini na madaktari wenzako? Okay. Because napenda kucheka, napenda kucheka, napenda kutabasamu, napenda tuwe na furaha muda wote. Siku ya location tukiwa wote, kwa sababu wote ni kama comedian, alafu tumekuwa kama familia madaktari wa ICU. So na enjoy kile ninachokifanya kwa sababu napenda umbea, na nikiwa naambia wenzangu na enjoy zile movement za kwenye gari ambao tunaenda location kushuti, mazungumzo ambayo tunazungumza, mimi na enjoy sana wallahi. Na natamani watazamaji wa Mai TV wangekuwepo katika location, wangeenjoy sana, tofauti na kipindi vile wanavyoona kwenye TV. Pale tunakuwa tumeedit, ni mazungumzo ambayo namisi sana kiukweli. Siku ambayo hatushuti, labda tumeshashuti vipindi, mapumzika nyumbani, unamisi vitu vingi sana. Ni hayo tu, endelea kutazama Mai TV YouTube, subscribe, sijui ndo nasema hivyo, Mai TV, upate umbea ulio makini, umbea wa afya. Mai, I love you.
Bora umejizawadia bwana we. Tungejuaje kwamba una VAT? Tungejuaje? Hongera sana Daktari Juma. Mimi na wewe hatuna matatizo. Hatuna matatizo. Na niwakumbushe Jumatatu, Jumatatu, Jumatatu. Yes. Jumatatu mambo ya Target. Ya hakikisha unahudhuria. Maonyesho hayo ni mazuri. Yanafanyika pale Target, Twanga Pepeta watakuwepo. Master wengi wengi watakuwepo. Unaambiwa usikose. Pasaka yako unailia wapi? Unailia wapi? Ilie Target.
Nipe kodi.